نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. نشهد أن لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، ثم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، ikiwa bado tunaielezea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo tulianza kuelezea ahwalu al-Arab wa ahwalu jazirati al-Arabia. Tulifika katika sehemu ambayo muarrikhun wanaeleza jinsi ya adyanu au milalu sharai as-samawiyya zilivyoingia katika jaziratul Arabia. Tunaeleza an-Nasraniya wal-Yahudiyya kaifa dakhalat fi hadhihi al-jazira, vipi Uyahudi uliingia, na tuliona ile picha iliyoizungumza katika wiki iliyopita kwamba Tabban ibn As'ad alipofika Madina na akapewa habari na ahbaru al-Yahud juu ya mji wa Madina kwamba ni mji ambao lan yastatia an yahdimaha lianna nabiyya akhir zaman sayahjur ilayhi, hawezi kuvunja mji huu wa Madina kwa sababu ndio mahala ambapo mtume wa akhir zaman atahamia. Na hili tukio ndilo lilompelekea kuacha kuwapiga vita watu wa Yathrib na kuungana na Mayahudi hao katika iman, na hatimaye akawa muwahid, akaondoka kuelekea Makka, na hapo akatufu Al-Kaaba na akaota juu ya kuivisha nguo Al-Kaaba, na tukasema katika historia huwa awwalu man kasa Al-Kaaba, yeye ndiyo mtu wa mwanzo aliyeivisha nguo Al-Kaaba. Na baada ya hapo tulielezea vipi alikamatwa yule mwana mnasara akiitwa Simeon alipokuwa katika kazi zake za dini yake katika nchi ya Habasha. Na unasara na Uyahudi ni vitu viwili vilivyotangulia. Kuna pointi moja muhimu sana tunapenda kuieleza kabla ya kwenda mbele, ambayo nilieleza katika darsa ya tafsiru al-Quran, kwamba dini iliyotangazwa na mitume ni moja tu. Dini iliyotangazwa na mitume wote haziwezi kuwa mbili au tatu. Kwa hiyo hatusemi kwamba manasara walikuwa na dini yao, kisha Mayahudi wakaja na dini yao, kisha na Waislamu nao ndio mwisho wamekuja na dini ya Uislamu. Haileti mantiki kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu yeye ndio aliyemtuma Musa, iwe ikamtuma huyo Musa na dini yake, alafu akamtuma Isa, naye huyo Isa akatumwa na dini yake, kisha mwisho akatumwa Muhammad, naye akaja na dini yake. Kwa hiyo hizi za hawa watatu zitakuwa dini ngapi? Tatu, kila mmoja na dini yake. Mungu akiwa mmoja hawezi kuwa na mila nyingi au dini nyingi au tariq nyingi za kumfikisha kwake. Lazima kitu kiwe kimoja.
Na ukiachilia mbali kitabu cha Zabur alichoteremshiwa Nabiyullahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na mitume wengine waliopewa suhuf, tulitaja hapa katika historia Nabii Shith na wenzake, suhufu Ibrahima wa Musa. Sasa ukisema kila mtume katika hawa alikuwa na dini yake, basi dini zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo la yuqalu anna hunaka taaddudu al-adyan, hakusemwi kama kuna dini nyingi, inama hunaka taaddudu sharia au sharai, lakini tunasema kwamba sheria ndo zipo nyingi, dini ni moja tu, sheria ni zaidi ya moja, kwa sababu mitume wengine waliokuja walikuja na sheria mbali na zile sheria ambazo walipewa watu waliotangulia, na kila umma ulikuwa ukipewa sheria yake kutokamana na hali halisi ya mazingira yake. Kwa hiyo sheria ya hawa katika dini ile ile moja haisuluhu kuwapa hawa. Hawa tunawahafifishia kidogo, wale kwa sababu walikuwa hawana adabu tukiwakazia mambo. Hawa kidogo tumewaona wazuri, mambo yao tunawafanyia wepesi. Hawa tuliwaharamishia haya, lakini hawa tunawahalalishia. Kwa sheria zinakuwa zinabadilika badilika hivyo kutokamana na hali na mazingira na ya watu wanaopelekewa mtume. Alafu kila mtume alikuwa akipelekwa kwa watu maalum. Wengine walikuwa akipelekwa katika nchi moja tu, wewe ni mtume katika nchi hii, katika taifa moja tu. Wewe ni mtume katika taifa hili, katika kabila moja tu. Wewe ni mtume katika kabila hili. Mipaka yake ni kwa wale watu waliotumwa tu na si vinginevyo. Lakini pia kuna mtume akatumwa yeye kwa watu wote, al-arabu wal-ajamu as-sudu wal-bid. Yeye ni mtume wa wote biduni istithna. Kila aliyekuwepo katika hii dunia katika zama hizi, basi ajue yeye ni mtume wake. Ndo tukatoa baadhi ya mifano, tukasema Nabii Musa na watu wake pale walimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Mwisho wa maneno, afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Nabii Musa na watu wake, ya Rabbi, tumiminie subra na tukifa tufe tukiwa Waislamu. Neno Uislamu halikutangazwa na Mtume Muhammad, Nabii Musa na watu wake. Na kabla ya Musa, Nabii Allah Yaqub anawahusia watoto wake, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, mwisho wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub qala ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Yaqub na Ibrahim anawahusia wanawe kwamba msife ila mufe katika Uislamu. Nabii Isa, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Mitume wote wanataja Uislamu. Kwa hiyo tunaposema unasara, Uyahudi, tunavizungumzia vitu vile vilivyopokewa na wale watu waliitwa majina hayo, kama walivyoitwa masahaba wa Mtume, baadhi yao Muhajirin, wengine wakaitwa Ansar, wengine wakaitwa Ahlul Bai'a, Ahlul Badr na vitu kama hivyo, na miji walikuwa wakiishi, yakaja yale majina, lakini dini yao ilikuwa ni tauhid moja tu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale waliopewa kitabu wakakisoma vizuri bila ya tahrifu, bila ya kugeuza geuza mambo, wale ndo tunawazungumza kwamba ndio wenzetu katika safina moja na ndio wacha Mungu walioieneza dini mpaka ikafika wakati wa Mtume Muhammad, wakabashiria watu wengine. Lakini wale waliobadili badili na kuleta vitu ambavyo havimo katika dini, hao ndio wagomvi wanaozungumzwa mara zote, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda yuharifuna alkalima an mawadhi'i, wanazungumzwa katika sehemu nyingi, wanaondosha maneno mahala pake. Kwa hiyo Simeon alikuwa ni mmoja katika watu wacha Mungu mwanasara wanaoeneza dini na waliomwamini Mtume Isa aliyekuwa katika tauhid.
Unasara katika tauhid, hakuna shirki, hakuna kusema mwana wa Mungu wala utatu wala Ruhul Qudus. Kwa hiyo alipokuwa anaeneza neno la Mungu katika Habasha, akakamatwa na baadhi ya watu, wakaenda wakamuuza katika sehemu inaitwa Najran. Najran ni kusini huko kwa Yemen, ndani ya kisiwa au shibhu Jaziratul Arabia, ndio sehemu inaitwa Najran. Alipopigwa bei pale, yule aliyemnunua, siku zilipokuwa zinakwenda, kila akimtaamali vizuri, anaona kanunua mtumwa ambaye si wa kawaida, ana akhlaqi njema, ana uhusiano mzuri na bwana wake, na mara nyingi anampata peke, analala, anakesha usiku, anasali, na siku nyingine anaona miujiza, anaona karama. Miujiza anafanya mtume, karama wanafanya mawalii, watu waliokuwa katika dini kwa sana. Sasa siku nyingine anaona karama, yara nur haula hadha arrajul, anakuta nuru imemzunguka, anamchunguza mpaka akahakikisha kwamba huyu bwana sio mtumwa wa kawaida. Ikabidi amuulize, mbona nakuona tofauti na watu wengine? Maladhi waraak, una nini wewe? Akamwambia, umeona tofauti gani? Akamweleza, akamwambia, mimi namwabudu Mola mmoja na mimi ni mtu wa dini, tena nafuata vitabu vilivyoshuka kutoka mbinguni. Akamweleza mpaka yule bwana akatosheka. Akamwambia, ina maana sisi tunawaabudia ule mti pale. Huyu bwana na watu wake wana jirani walikuwa wanaabudia miti. So, ibada za kuabudia vitu zilianza zamani. Hata watu wa Sham kule sehemu inaitwa Baalbek walikuwa wanaabudia sanamu inaitwa Baal, na ashabul aika wengine walikuwa wakiabudia mti vile vile. Kwa hiyo miti ilikuwa ikiabudiwa. Sasa hao watu wa Najran wapo walikuwa wakiabudia miti, na mmoja ni huyu bwana aliyemnunua Fimion. Akamwambia, ina maana sisi tuko katika kosa kuabudia miti? Akamwambia naam. Akamwambia, sasa hebu nipe dalili kwamba Mungu wako ndo wa sawa na dini yako ni sahihi. Akamwambia, araaita lau ahlaka rabbi rabbak hal tatba'ni, unaonaje kama Mungu wangu ninayemwabudu mimi akimwangamiza Mungu wako wewe, utanifuata katika dini yangu? Akamwambia naam. Akamwambia, fasijma'i nnas, wakusanye watu, kusanya watu kwa wingi. Huyu bwana lengo lake anataka waonyeshe watu njia ya sawa, na hii ndiyo shani ya watu wa Mungu. Hawafanyi mambo kwa maslaha yao wenyewe, wanataka watu. Yule bwana akakusanya watu, njoni, kuna mpambano kati ya Mungu wetu na Mungu wa Fimioni. Yule bwana akawa anasali, anaabudu Mungu, anafanya vitu hivi vyote. Vitu tunavyovizungumzia vimehifadhiwa katika historia. Haya mambo tunayozungumza yametajwa katika vitabu vya sira. Ukipenda angalia vitabu vile vya sira unavyoviona viko pembeni mwako. Sira iliandikwa zamani sana, ndugu zangu, na wanasema watu wa mwanzo kabisa kuiandika sira alikuwa ni Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair kafa mwaka 92 Hijria. Mwaka 92, leo tuko 1434. Mwaka 92 sira imeshaanza kuhifadhiwa na kuandikwa. Aban ibn Uthman kafa mwaka wa 105, katika watu walioiandika sira. Wahab ibn Munabbih kafa mwaka wa 110, ni katika watu wa mwanzo walioiandika sira. Shurahbil ibn Sa'd kafa mwaka wa 123, na kisha Ibn Shihab az-Zuhri kafa mwaka wa 124. Hawa ni vigogo wa sira ambayo wameiandika historia mwanzo mwanzo, na baadaye ndo ikaja tabaka ya pili, akina At-Tabari baadaye tena huko baada Ibn Kathir, Al-Waqidi, Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq ilikuja mubashara baada ya hao vigogo wanne tuliowataja. Maana Muhammad ibn Ishaq kafa mwaka wa 152.
Sio mbali sana na hawa vigogo wanne wa sira tuliowataja, na wengi baadaye walikuja kuchukua kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq ambaye kitabu chake kiliandikwa kwa ufasaha zaidi na kwa urefu na Muhammad ibn Abdul Malik ibn Hisham. Ukisoma nini sira ambayo imeenea katika mikono yetu leo inaitwa Sira ibn Hisham. Hicho ni katika kitabu kinachotegemewa zaidi katika elimu ya sira. Muhammad ibn Hisham huyu kaandika kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq al-Maghazi, ambaye kati ya kitabu chake na Sira ibn Hisham takriban miaka 50. Basi haya habari tunazozizungumza utazipata katika Ummahat Kutubi Sira. Akaomba dua, akaomba dua, akaomba dua, ya Rab, liajli an yahtadi haula, mimi naomba ili hawa wapate kusilimu waingie katika dini ya haki, uangamize mti wapate kuniona hawa kwamba mimi ni mkweli na dini yako ni ya sawa. Nasema wa idha bisaiqati min as-samaa nazalat fahtaraqa ash-shajar, ukaja moto, ukelele mmoja tu ukaunguza ule mti, mti ule wote ukamalizika. Anasema kwa siku ile moja tu waliingia zaidi ya watu 27 mpaka 70,000 katika Unasara kwa sababu ya kuona haki. Kumbe Mungu tunayemwabudu sisi sio wa kweli. Wakaingia. Sasa hivi ndivyo ilivyoingia Nasrania katika biladu al-Arabia. Baada ya muda, katika mji wa Najran walikuwepo makuhani au marahib, ruhbani ni viongozi wa dini wale waliobebea katika dini. Rahib mmoja akiitwa Abdullah ibn Tamir akahama yeye kutoka sehemu alipo mpaka kuja mjini huku Yemen kabisa, yeye na majmu'atun min an-nasara wakaondoka wakaja zao Yemen. Kufika pale wakakuta dini au mila inayoenea pale ni Uyahudi, kwa sababu Uyahudi umekuja mwanzo pale, na Mayahudi na Manasara sio watu wanaopendana kwa hakika. Kihistoria ni watu wawili wanaopigana vita sana, kama tulivyoshuhudia katika Qur'ani, kila mmoja anamwambia mwenzake hayuko sawa. Kufika pale hawa Wanasara wakawa ni wenye kuogopa kueneza fikra zao mbele ya hawa Mayahudi. Sasa Mayahudi wanamtukana Nabii Isa, wanasema ni mwana haramu, wanamtukana Maryam, wanasema ni muhuni, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Basi katika kuabudu kwao ikawa ni kwa siri katika nchi ya Yemen. Kafika mahali wakatengeza sawami zao, nyumba zao za ibada, fakanu yaabuduna Allaha sirran, wakawa wanamwabudu Mungu kwa siri. Mfalme wakati huo usisahau ni Dhu Nuwas ibn Tabban ibn As'ad, ndugu ya Amr ibn Tabban na ndugu ya Hassan ibn Tabban, ambaye baba yao ni yule Tabban ibn As'ad, mwanzo tulimzungumzia katika kizazi cha Rabia ibn Nasra. Naam, hivi ni vitu muhimu ambavyo uviweke ili upate kufahamu vizuri tunakokwenda. Hii yote ni tamhid, tunakwenda katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika Yemen wakawa wanafanya ibada zao kwa siri, khaufan min alyahud, wakichelea shari za Mayahudi, na hukumu ya Yemen ni ya Kiyahudi, japo viongozi wake ni Waarabu, akina Dhu Nuwas, Tabban, wote ni Waarabu, lakini kutokamana na kwamba walishawishika na kufuata mila za Mayahudi, na japo wale walikuwa ni sahihi wengine, lakini siku baada ya siku ikawa dini inapotea, watu wanaondoka katika tauhid, wanakwenda katika ushirikina, wanafuata hawa ya nafsi zao. Kwa hiyo dini zikawa sio sahihi kabisa. Wale wakawa wanafanya ibada kwa siri. Siku moja huyu Dhu Nuwas mfalme alikuwa na mchawi wake. Kama leo viongozi wengi ni washirikina, kuanzia ngazi za chini mpaka juu kabisa. Utakuta rais ana mganga wake, ana mchawi wake, mbunge ana waganga wake, na wengine saa nyingine ana waganga mpaka 10. Ikifika tu wakati wa kampeni, unamuona kiza kiza na jogoo anakwenda, anaambiwa hivi, anaambiwa vile, anaambiwa, ushirikina unazidi. Hii ni jambo la kutokea enzi za enzi.
Wafalme wale wana wachawi wao, leo usiende, usitoke, leo vaa nguo nyeupe, leo vaa nguo nyeusi, leo itabidi uchinje kuku, chinja mbuzi, fanya hivi, vitu kama hivyo. Sasa huyu bwana alikuwa na mchawi wake, ashakuwa mtu mzima. Huyu mchawi akamwambia mfalme wake, laqad kabirtu kama tara, nishakuwa mtu mzima kama unavyoona. Farsil ilayya ghulaman hatta uallimahu sihr, niletee kijana min adhka ghilmani wa Yemen ambaye akili iko sawa, nimfundishe, manake nimrithishe mikoba hii. Nikishaondoka mimi atakuwa mchawi wako wa mustakbali, kwa sababu tusije tukaondoka alafu tukaacha pengo. Yule mfalme akaona fikra nzuri, akatafuta vijana waliokuwa wahodari, kapata kijana mmoja mzuri sana akampeleka. Sasa hii ninayozungumza sasa hivi ni hadithi sahihi iliyopokewa na Imam Muslim, na ukitafuta katika kitabu cha Riyadh Salihin utaipata katika babu sabr. Mtume ameanza, imepokelewa kwa kusema kana fi man kana qablakum malikun wa kana lahu sahir falamma kabura hadha as-sahir arsala ila malikihi yaqulu laqad kabirtu kama tara au kama qala Rasulullah. Yanaeleza hivi nilivyoeleza kwamba niletee mtoto ambaye anahifadhi vizuri, akili yake imetulia, hata uallimahu sihr, nimfundishe uchawi. Akapelekwa. Ikiwa huyu mtoto wakati anasomeshwa uchawi na huyu bwana, anapitia katika ile nyumba ya ibada waliokuwa wale manasara na rahbani wale wanazuoni wa kinasara, anasikia watu wanasoma Injili, wanasoma Taurat, ikawa anakaa pale kidogo kusikiliza habari zao. Akayapenda mazungumzo ya kiongozi wa dini wa pale. Anakaa kidogo, alafu anakwenda kwa yule mchawi, anasomeshwa uchawi, alafu anarudi. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, akawa ananogewa na maneno ya yule rahib. Rahib maana kiongozi wa dini, mcha Mungu. Inabidi pale anakaa sana, mchawi kule anasubiri, anamuona yati mutaakhira, anakuja ameshachelewa, mpaka siku moja akakera, limadha tataakhar, mbona unachelewa siku hizi? Ikawa anampiga kwa sababu ya kuchelewa kwake. Kuna mambo unayakosa hapa, unakuja kuchelewa. Siku ya pili akamshtakia yule rahib, kiongozi wa dini pale kwenye kile kibanda anachosoma. Nikamwambia mimi napigwa nikifika kule nachelewa, lakini maneno yako nayapenda sana, ni aklani, yanaingia akilini kuliko maneno ya mchawi yule. Kule anakwenda na hapa anakuja. Rahib akamwambia, nakupa kinga moja, ukienda kule akikuuliza limadha taakharta faqul lahu laqad habasani ahli. Ukienda akisema kwa nini umechelewa, mwambie nimechelewa nyumbani, wazee wangu, watu wangu wa nyumbani walikuwa wananitumatuma, ndio maana nimechelewa. Ni uongo, lakini katika maslaha uongo unafaa. Kisha watu wako pia wakikuuliza kwa nini unachelewa, faqul lahum qad habasani sahir, mchawi amenichelewesha. Kwa hiyo utakuwa huku unasema mchawi kanichelewesha, kule unasema jamaa zangu wamenichelewesha. Ikawa anaendelea hivyo mpaka akafanya maajabu makubwa. Siku moja, kila akilala anawaza maneno ninayoambiwa na mchawi na maneno ninayoambiwa na rahib, sijui sasa nimfuate nani, maana wote ni vigogo katika upande wake, kila mmoja amebobea katika fani yake. Kuna wachawi wengine, watu wengine wanajisahau, wanasema da, au mtume huyu, kumbe uchawi tu. Tena wengine wanaambia bwana, usimchezee huyu, akisema unakufa unakufa, akikwambia leo hulali hulali, akisema mtu fulani ni muondoe duniani anamuondoa. Hebu fikiria watu wanampa mtu stage hiyo.
Kafikia daraja gani ya uchawi? Basi hayo mambo yapo. Sasa kijana anakuwa ana negotiate kalamu sahir am kalamu rahib, ayuhuma afdal wa ahabu ila Allah, nimsikilize nani mimi kati ya wawili hao? Ikawa kama aliyepanda farasi wawili, anajiuliza siku zote. Siku moja akapita njiani, anasema fa idha bidaba, watu wamezuilika katika njia kwa sababu kulikuwa kuna mnyama, hawawezi wakapita katika njia ile mpaka yule mnyama aondoke. Imetajwa katika hadithi daba, inawezekana akawa nyoka, inawezekana akawa simba, mnyama yote, hakutajwa mnyama gani, lakini mnyama ambaye aliwazuia watu njia yao. Yule kijana naye alikuwepo pale njiani, akasema alyawma a'lam as-sahir am ar-rahib ayuhuma ahabbu ila Allah, leo nitajua kalamu sahir am kalamu rahib, mafunzo ni yapatayo kwa mchawi au ni yapatayo kwa kiongozi wa dini, ni yepi sahihi? Akaokota jiwe akasema, Allahumma in kana kalamu rahib ahabba ilaika min kalami sahir faqtul hadhihi dabba. Kaomba dua hiyo kama ilivyokuja katika hadithi, ya Rab, ikiwa maneno ya kuhani yule, mtu wa dini, shekhe yule, alimu yule, ikiwa maneno yake ndo unayapenda zaidi ni sawa kuliko maneno ya mchawi anayenisomesha, naomba ili jiwe limuue huyu mnyama. Wala hakutumia nguvu, karusha jiwe tu, yule mnyama kadondoka kafa. Watu wakasema da, ina maana uchawi wake imeenea mtaani, anasoma uchawi, uchawi wake umeshaanza kuonesha matunda. Kachukua jiwe tu kampiga mnyama kafa pale pale, jiwe lenyewe dogo. Watu wakaanza kuzungumza sasa ishu ya kijana. Kijana bwana, mambo yake yamekuwa makubwa, uchawi wake mkubwa sana. Juzi katuonyesha njia, mnyama kamua mara moja amepita. Sasa lakini kijana akawa ameshapata uhakika kalamu rahib huwa kalam sahih. Akaendelea kuchukua vitu kwa rahib, akaenda akamwambia rahibu wake, mwalimu wake, imetokea hivi leo. Akamwambia, ya bunayya laqad balaghta manzilatan adhimatan wa kabiratan kama tara fasawfa tubtala, kijana wangu, leo umefanya mambo makubwa, tena daraja uliyofika imenizidi mimi mwalimu wako. Na hapa inaonyesha dalili, mara nyingine mwanafunzi huja akampita mpaka mwalimu. Usione choyo kama mwanafunzi wako anakuja wanakupita. Mtume amesema rubba sami rubba muballighin au min as-sami. Unatakiwa ukipata jambo lipeleke, huenda yule unayempelekea akalifanyia kazi vizuri hata kuliko wewe uliyelisikia mubashara. Mtume aliwaambia hivyo watu katika Hijjatul Wadaa kwamba mimi nasema maneno haya liyuballigha shahid minkum alghaib, aliye hapa ampelekee yule ambaye hayupo. Huenda atakayepelekewa athari yake haya tunayoyazungumza ikawa kubwa hata kuliko waliosikia. Na basi mwalimu daraja yake ikapitwa na daraja ya mwanafunzi. Mwanafunzi akawa anaonyesha karama pale pale, akamwambia hilo ndilo jambo ambalo sasa mitihani itafuata, utapewa mitihani wewe. Akamwambia satubtala, utaonjwa. Fasbir, na kuhusia ukija ukipata mitihani vumilia, wala usiseme kwamba mimi ndiye niliyekuonyesha mambo haya. Kijana akachukua wasia wa mwalimu wake. Ikawa katika siku zake anazoendeana na watu na kuamiliana na watu, anawaombea dua waliokuwa vipofu wanaona, anawaombea dua waliokuwa na maradhi wanapona. Ikawa imeenea mitaani, ukitaka kuwa wewe mzima kabisa maradhi yako, mwite fulani akuombee dua. Kwa hiyo ikawa ni mujabu dawa.
Mtu mwenye kuitikiwa dua yake. Kuna watu wengine Mungu wakinyanyua mikono yao tu hawarudishi, wanapewa. Na ukifika daraja hiyo ndio unafika katika auliya Allah. Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Na wali wa Mungu ni nani? Anayejilazimisha kutekeleza amri zake na makatazo yake, anayaepuka na kusimamisha sala tano, kila kitu anakifanya hasba ma yati min alquran wa sunna, na baadaye akinyanyua mikono inakuwa hatari. Saad ibn Abi Waqqas, masahaba wa Mtume walikuwa nazo fursa kama hizo, walivyotuhumiwa wakanyanyua mikono. Mtu kamtuhumu kwa mambo matatu na yeye anaomba dua tatu, mtu anakwenda. Basi huyu kijana akawa, ikiwa unataka kupona, anakuombea dua. Tena anasema ana la ashfi innama alladhi yashfi huwa Allah, mimi siponyi wala sio mimi ninayetoa dawa, anayetoa dawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha amanta billah fasawfa tashfi wa sawfa tushfa, ukimwamini Mungu utapona, usipomwamini huwezi kupona. Kwa hiyo muamini Mungu. Hii ndio tauhid, na hili ndilo linalozungumzwa katika Uislamu kwamba vitu vingine vyote ni sababu. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, Qur'ani inasema hivi, na nikiumwa yeye ndo anayeniponya. Usemi mimi nikiumwa naponyeshwa na dawa fulani, ile dawa ni sababu, daktari ni sababu, na vitu vingine vyote vinavyopelekea wewe ukafaulu ni sababu, lakini musabbibul awwal alfa'il ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yubri'u al-akmaha wal abras, walio na maradhi ya mbalanga, walio na maradhi mbalimbali, vipofu, alikuwa akiwaombea dua wanaona. Ikawa mmoja katika julasaul malik, washauri wa mfalme, kipofu, akasikia hizi habari. Unajua ikienea tu mahala fulani kwamba kuna dawa fulani. Mnakumbuka yule mzee wa Loliondo hapa, walikuwa wakimfuata watu wengine mpaka watoto, anasema tumesikia kwamba mtume anasema tafuteni dawa. Shekhe, mimi nataka kwenda kule na maradhi ya sukari nikapate kikombe. Wapo waliokwenda bila kuuliza mashekhe, kwa siri, tunapata habari tu kwamba fulani kaonekana anakunywa kikombe cha babu. Na wengine waliomba kwanza idhini, tufanye nini? Ilikuwa imeenea, sijui alafu yaliishia wapi yale mambo, lakini tukakuta kwamba watu waliokwenda kunywa hata vikombe 6, 7, 8 bado ni wagonjwa tena, maradhi yamezidi. Na umekwenda kuinyanyua mila ya watu fulani na kuifanyia kampeni na mambo na kuchangia katika mambo yasiyokuwa yetu. Kwa hiyo lazima uwe na subra katika baadhi ya mambo. Sasa Julasaul Malik mmoja alikuwepo kafifu, a'mal basar, kipofu hasa, yeye alikuwa haoni hasa. Akasikia huyu kijana alikuwa anasoma uchawi anaponya watu, fa akhadha yajma'u lahu alhadaya, kakusanya madhahabu, mazawadi kila aina, akamwambia unaziona hizi zote za kwako, in shafaitani wa in radadta ilayya basari, ukiniponya ukinirudishia macho yangu, anamwambia hizi zote zako. Macho sio mchezo. Hata Mtume SAW salam anapokea hadithi al-Qudsi, Allah anasema idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibatayhi fasabara fala ajid lahu jazaan illa aljanna, nikimuonja mja wangu kwa kukosa vipenzi vyake viwili akasubiri akawa na subra, sina malipo isipokuwa pepo. Yani vipenzi viwili ni macho mawili. Yani Mungu akikuonja kukunyima macho mawili na ukasubiri ukavumilia, Allah anakupa pepo. Ukiwa kipofu na ukavumilia, Allah anakupa pepo. Basi subhanallah, Jalis al-Malik huyu alipokuja akakusanya zawadi, kijana akamwambia la ana la ashfi innama alladhi yashfi huwa Allah idha amanta bihi fasawfa tashfi.
Mimi siye ninayeponya, mimi siye ninayewapoza watu, anayefanya hivyo ni Mungu. Ukimwamini utapona. Kwa hiyo muamini Mungu ili upone, sio mimi nayefanya kazi hiyo. Hii ndio dawa ya hakika. Na watu pale walikuwa tayari wameshavuruga, wameingia katika kufru na shirki, hawatambui Mungu wa kweli. Kijana huyu anarudi sasa kuwafufua watu watoke katika shirki waende katika tauhid. Jalisul Malik akaamini Mungu wa kweli. Baada ya kuamini akamwombea dua, faradda Allahu ilaihi basarah, Allah akarudisha macho yake akawa anaona. Sikukuu kubwa, siku ya kuona. Allahu akbar! Vitu vyote ulikuwa unavisikia tu, leo naviona. Anasema yupo kipofu mmoja alipata bahati ya kufungukiwa na macho kwa muda mchache tu, basi alipoyafungua tu akaona jogoo, baadaye macho yakarudi tena kuwa kipofu. Sasa siku watu walikuwa wanazungumzia mnyama anaitwa ndovu, ukubwa wake, kipofu akauliza sawa sawa na jogoo? Sasa ndio aliwahi kumuona katika maisha yake maskini. Watu wanamshangaa kuzungumzia ndovu, yasema jogoo. Maskini ndo anachokiona. Sisi tumeona mangapi na mangapi na mangapi, wao wanaikosa fursa hii. Lakini vipofu wengine huomba Mungu akasema alhamdulillah, Mungu ameninyang'anya macho kuliko hayo wanaoyaona watu, maana ndo sababu ya uangamivu wao katika hii dunia. Basi kijana akamwombea dua, faradda Allahu ilaihi basara, akawa anaona. Siku kuna mkutano na mfalme, yule bwana anaonekana anaingia pale akiwa anaona. Mfalme akashtuka, we vipi? Akasema radda Allahu ilayya basari. Man alladhi radda ilayka basaraka, aliyekupa macho nani? Akasema Allah, Mungu ndo alonipa macho. Mungu gani huyo? Akamwambia Mungu wa haki. Wao mtambui wao, hawa watu walikuwa kimiliki, wanajitangazia wao ndio miungu. Akamwambia umeacha dini yetu, ina maana umefuata dini ile. Kama nani aliyekufanya mpaka umeona? Akaadhibiwa huyu bwana mpaka akamtaja, ni yule kijana uliyemtuma kwenda kujifunza uchawi. Akaitwa kijana, abalaghta bisihrika hadha almablagh, ina maana uchawi wako umekufikisha level hii. Wao bado wanataja uchawi. Tukamwambia la, lastu ana alladhi aruddu ilayhi basarahu, innama alladhi radda basarahu huwa Allah. Mungu ndo anafanya hivyo, si mimi, wala si uchawi wala si chochote. Ukimwamini Mungu kila kitu kinakwenda. Kaitwa Jalisul Malik, akaambia ukitaka tukuache, farji ila dinika alqadim, rudi katika dini yako ile ile, achana na fikra za huyu kijana. Maana ikawa sasa watu wameshajikusanya, washajua kijana anakwenda pale kusoma, na pale ndo kuna dini ya sahihi, pale kuna viongozi wa dini, kuna rahib pale. Irji ila dinik, rudi katika dini yako. Sema la, la uridu an auda ila alkufri ba'da an anjani Allah, baada ya Mungu kuniokoa nirudi tena? Siwezi kurudi. Urudi, siwezi kurudi. Sasa fa amara bil minshar, mfalme akasema leteni msumeno, msumeno ule wa mbao. Unajua anataka kufanywaje? Akatwe kama vile ubao. Sema fawudia ala ummi rasi, msumeno ukawekwa juu ya kichwa chake katikati. Akaambiwa irji ila dini, rudi katika dini yako. Kusema la, sirudi katika ukafiri baada ya Mungu kuniokoa. Ukaanza kukata kidogo kidogo kichwa, jamani, msumeno unapita, sio ubao. Ukawa unapita msumeno juu yake, kila unapopita sehemu anaambiwa utarudi, anasema la, utarudi, anasema la, mpaka ukafika katika shingo yake, akapoteza tena uhai. Mtume anasema katika hii hadithi, fawaqaa shiqqahu, ikadondoka Pande zake mbili, maanake kaanza kupasuliwa kutoka juu mpaka chini ya mapaja yake, sehemu huku sehemu kule, adhabu kubwa. Akakataa kurudi katika kufru. Imani na utamu wake. Unajua watu wanaowaona watu kila mara msikitini, asubuhi, jioni, mchana, usiku, shangaa hawa wana kazi hawa, sala tu wanapata nini gani? Lakini yule mtu ambaye hasali anaona shida tu zile, lakini yule mtu ambaye amezoea vile anaona pale ndo mahala pa utamu wake, na akiacha kufanya vile anajiona kama wasiwasi wasiwasi, kuna mambo hayajakamilika, kumbe hajasali Qur'an. Unaona vijana wakiingia kwenye music wanaona wamefika katika daraja, wanakushangaa wewe unasoma Qur'ani mpaka unalia, unaipenda mpaka unachanganyikiwa, unakushangaa. Sasa huyu kishaonja utamu wa vitu vingine. Alhamdulillah, siku hizi vijana wanatoka katika mambo ya upuzi mengi sana, wanarudi katika hadhara alislamia. Na hapa naona vijana wengi, Mwenyezi Mungu atupe hidayah sote. Wallahi, siku moja nimetoka Bujumbura nakuja Tanzania kupitia Kigali, Rwanda. Ndani ya ndege nimempata kijana kama miaka 20, 19, amekata nywele box wanasema, alafu ameweka earphone zake, katulia. Basi nikasema vijana wana mambo mengi sana. Sasa shakli yake alivyo, mimi nikajua mwenyewe ametulia pale anasikiliza na labda Rakeli au nini au alalaqali bongo flavor. Tuliposhuka ndege anakwenda ile, unajua vijana vijana. Basi mimi nikapita mbele yake, kanitizama mara mbili mbili, kisha tumeingia kwenye arrival kule, kaambia wewe ndo Sheikh Othman? Akashuka, ananijua. Ndio mimi sasa hivi nilikuwa nakusikiliza kwenye nini yangu. Asema alhamdulillah. Mimi nafikiria nasikiliza mimi, alafu shakli yake alivyonyoa hakuna shaka kwamba nikasema astaghfirullah, nimemdhania vibaya, lakini kumbe alikuwa anasikiliza MP3. Haya, hizi tunazozungumza zinafika mbali sana, na wanapata vijana wengi kupata basisu, wanapata nuru kwa hakika. Mwenyezi Mungu ajalie khair. Basi nimefarijika hivyo, sio hapa kwetu, sehemu nyingi, sehemu nyingi all over the world watu wana sasa hivi vijana wamechoka na vitu kama hivyo, kwa sababu hakuna faida, unajiharibia mustakbali wako. Furaha ni katika kushikana na mambo ya dini, na hakuna kitu kizuri kama kijana kuwa mutadayin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabashiria watu kivuli siku ya Kiyama, shabun nashaa fi ibadatillah. Hiyo special, kijana aliyekulia katika ibada, kwa mmoja katika watakaokuwa katika vivuli siku ya Kiyama, shabun nashaa fi ibadatillah. Basi imani na utamu wake. Ndio Mtume akasema katika hadithi, thalathatun man kunna fihi dhaqa bihinna halawata al-iman, atakayekuwa na mambo matatu katika moyo wake atapata utamu wa iman, halawa, halua ya iman. Ndani ya moyo wako iwe Mungu na Mtume ndio wanaokuja kwanza na wanapendeza zaidi kuliko mtu yoyote mwingine, tayari huyu mtu anaanza kuonja imani. Umpende mwenzako, humpendi kwa kitu chochote, unampenda kwa sababu ya dini, unaanza kuonja halawatul iman. Uchukie kurudi katika ujahilia na ukafiri kama unavyochukiwa kuingia motoni. Haya ni mambo matatu ukiwa nayo unapata utamu wa imani. Irji ila dini, nasema la, kapasuliwa misumeno, kakubali kufa, lakini asirudi katika dini. Sasa sisi tuna concept moja tunasema Mungu anakusamehe ikiwa umelazimishwa kitu, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Hii policy, kaida hii kwamba ikiwa mtu ametenzwa nguvu, amekufuru, la sivyo nitakuua, ukakufuru lakini sio imani yako, ukasema ile kwa kujiokoa, Mungu hakutesi kwa sababu umekimbia kitu fulani kwa sababu. Lakini ukivumilia ukauawa katika lile jambo ni bora zaidi ikiwa unawafundisha watu, unawapa watu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu watu wanakuwa wanakutizama, je, atafanya nini? Na watu ni majahili, hawafahamu labda. Sasa wewe unawapa njia. Sasa kusubiri katika hili, ndiyo hili lililotokea hapa. Watu ilikuwa wana haki ya kusema basi nimerudi katika dini, akafanya takia, akasema tu kwa mdomo, lakini bado akaendeleza imani yake ile ile. Alikuwa nayo fursa, lakini anataka kufanya dawa, watu wapate kujua kwamba hii ndio kweli na hakuna nafasi ya kurudi. Ndio Imam Ahmad ibn Hanbal alivyokuwa anapigwa vita mpaka mkono unataka kuchomolewa, sema kitu fulani, yeye sema la. Angesema tu kama walivyotumia watu wengine takia, angefaulu. Lakini yeye hakutaka, sababu unaona watu watamfuata, watapata kutoka kwake kudwa, akaathiri, apigwe, afungwe, afanywe chochote, lakini asiseme wanavyotaka wao. Hii ni moja katika taalimu ambazo Uislamu. Kwa hiyo kijana akafuatwa, kapigwa, kijana kapigwa, katiwa ndani, kafanywa mambo mpaka akaambiwa, tuambie aliyekufundisha haya nani kama si yule mchawi. Kijana alipigwa mpaka ikabidi aseme, mimi na mwalimu wangu Rahib Nasrani yule bwana pale katika kile kibanda, watu wa Mungu wale ndio walionifundisha. Basi akafuata yule rahib, rudi katika dini yetu, kakataa, na yeye kaletwa msumeno. Vile vile alivyofanywa Jalisul Malik akafanywa na huyu bwana mpaka kufa. Kachukuliwa sasa kijana, rudi katika dini yako ya zamani. Kijana akakataa. Mfalme akasema, mchukueni mpelekeni mpaka katika jabali. Kuna jabali moja kubwa, khudhuhu ila qimmati aljabal dhirwati, juu kabisa kileleni huko. Ikifika muulizeni, utarudi katika dini au hurudi? Akikubali njoni naye, akikataa mtupeni kutoka juu ya jabali mpaka chini. Akachukuliwa akapelekwa mpaka juu ya jabali, utarudi katika dini yako? Sema la. Kisha akanyanyua mikono, Allahumma kfini ya Rab, nitoshe, hawa hawakushindi hawa. Nasema fartajafa aljabal, jabal likatetemeka, likatetemeka, wakadondoka wale kutoka juu mpaka chini, wakafa wao. Yeye akashuka polepole, hakimbii, akarudi kwa mfalme. Mfalme akasema, ma faala ashabuku, wako wapi wa jamaa zako walokwenda nayo? Sasa laqad kafani Allah, Mungu amenitosha nao, wamekufa. Sasa hii ni karama anaziona huyu bwana, hasemi basi na mimi nimemwamini Mola wako. Anatafuta kundi lingine la askari, mchukueni mpelekeni baharini, katikati ya bahari muulizeni, akirudi katika dini yake njoni, akikataa mtoseni. Akachukuliwa mpaka katikati ya bahari, tarudi katika dini, sema la. Nataka kumtosa, sema Allahumma kfinihim, ya Rabbi nitoshe. Kidau kikaanza kupigwa pigwa na mawimbi, wakaghariki wale. Kijana akabakia, akapiga mtumbwi makasia, akarudi ufuoni mpaka kwa mfalme. Mfalme anamuona peke yake anakuja, mavala ashabu, kafani Allah, Mungu amenitosha nao. Anafikiria njia nyingine, je, iko alternative nyingine ya kummaliza huyu? Yule kijana anamwambia usipate tabu, innaka lasta biqatili, wewe huwezi kuniua mimi, hata tafala ma amuruk, mpaka unifuate nitakavyokuamrisha mimi ndio utaweza kuniua. Kwa hiyo njia ya kunimaliza mimi nikupe mie mwenyewe, mfahamu? Kama unataka kuniua nikueleze mimi, alafu ufanye vile nitakavyo mimi ndio utaniua. Kama haja yako kuniua tu, vipi? Anaona mauti kwake yeye ni jambo la kukimbilia. Ndio Saidina Khalid ibn al-Walid alipokwenda kupigana na Warumi, Akawaambia, silimuni, kama hamtaki kusilimu nakwambieni, laqad ataitu biunasin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, nimekuja na watu wanapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Sasa ukishaambiwa hivyo tena unapigana naye wa nini huyo? Na yeye anapenda kufa kama wewe unavyopenda kuishi. Kisa akatetemeka, akasema la qibala li biqaumin law aradu khal'a aljibali la khala'uha, siwezi kupigana na watu wakitaka kung'oa jabali wanaling'oa. Msalim amr. Kijana anamwambia lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka, nifanye nini? Sema naam, tajma an-nas, kusanya watu wote. Wakati umewakusanya watu, nisulubishe, niweke juu ya mti, nitundike. Wa khudh sahman min kananati, kisha chukua mshale kutoka katika mishale yangu mimi, sio wako, sio mshale wowote tu, mishale yangu mimi. Chukua mmoja, weka katika kausi, alafu kabla hujaachilia watu wawe wanatizama pale mashhad, kisha useme bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mlezi wa mtoto huyu. Hapo ndo utaniua, lakini hivi hivi utamaliza watu wote hapa, mimi sifi. Aya, akakubali. Fajamaa nnas, akakusanya watu, akamtundika, akachukua mshale, akaanza kurembea. Kabla ya kuachilia akasema bismillahi rabbil ghulam, akaachilia mshale, ukenda ukaingia katika chini ya shingo yake hapo, famata, kijana akafariki. Watu kusikia vile wakapiga ukelele moja, amanna birabbil ghulam, tumemwamini Mola wa kijana huyu. Mpaka alipofundisha katoa yeye mwenyewe instructions za kuuawa. Mola wake mkali, tumemwamini. Watu wote wakasema akthar min 70,000, zaidi ya watu 70,000 wakaingia katika dini ya kijana, wakawa Waislamu. Hapo sasa ndipo palipotokea kituko kingine kikubwa zaidi. Akaamrisha askari wake wachimbe mashimo, fa amara bil akhadid, chimbo mashimo murabba, alafu udrimat an-nar fi dakhiliha, ukawashwa moto ndani ya mashimo. Anasema man arada an yanju, mwenye kutaka kuokoka katika moto huu, falyarji ila dini, arudi katika dini yake ya zamani. Waman la yarji faaqhimuhu, alikuwa hataki kurudi katika dini yake, mtupeni katika moto huo. Watu wakawa wanatafutwa, utarudi? La, anatoswa, wanatoswa, wakachomwa moto wote waliomwamini Mwenyezi Mungu siku ile. Na kisa hiki kimesimuliwa katika Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud. Qutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wa mashimo. Watu wa mashimo ndo hawa walioyachimba wakawatosa watu katika moto. Annari dhati alwaqud, moto uliowashwa kwa nguvu. Idh hum alaiha qudun wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud. Kwa nini waliwatesa? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hawakuwatesa ila kwa sababu walisema tumemwamini Rabbil Ghulam. Kosa lao ni kumwamini Mungu mmoja, alladhi lahu mulku samawati wal ard, yule aliyokuwa na ufalme mbinguni na ardhi. Sura hii yote inawaelezea hawa ashabul ukhdud. Kisa hiki na ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakarudi wakaingizwa motoni, hakuokoka ila mtu mmoja akiitwa Dausu Dhu Thalaban. Huyu bwana alipookoka hapa alikimbia katoka Yemen, akenda safari refu sana mpaka kufika Sham kwa Kaisari.
Kaisari alikuwa Manasara, kenda katoa ripoti yote aliyoiona. We si Mnasara wewe? Wanasara wanafanywa hivi na wewe unatulia, na yule ndo mfalme wakati huo, wamefanywa hivyo. Na ikaingia huzuni kubwa sana katika moyo wa Kaisar. Lakini kutoka Sham mpaka Yemen mbali, kuchukua jeshi kutoka huko inataka mashaka makubwa sana. Kaandika barua, kaambia chukua barua inaenda kwa Najashi. Najashi Habasha, mfalme wa Habasha. Na yeye mfalme wa Habasha ni Mnasara, na yule Mnasara na walioteswa hapa ni Manasara. Zile huruma za kuhurumiana zimeingia. Wanafanywa hivi watu kwa sababu ya kumwamini Mola mmoja, watu wetu. Najashi akaunda jeshi. Jeshi hili lilikuwa na kiongozi anaitwa Ariat. Kachukuliwa katika majahazi wakavuka bahari. Unajua Yemen na Habasha ni majirani tu, unavuka bahari tu, si mbali. Wakachukua majahazi mpaka Aden katika mina, yani pale pale kuna bandari, wakashuka pale. Jeshi hili linakuja kukabiliana na watu wa Yemen waliofanya vituko hivyo. Ndani ya jeshi la Ariat alikuwepo kigogo mmoja wa vita mbabe akiitwa Abraha. Nadhani Abraha sasa hivi mmepata kulisikia hili jina Abrahatul Ashaj. Hapa kulisikia hili jina tayari umeshaona malamihul qissa, ile skeleton ya kisa inaanza kujiundaunda. Ni nani Abraha? Ana historia kubwa. Abraha alikuwa kama msaidizi wa Ariat. Wakati hawa wanajiandaa kwa vita, kule Makka kulikuwa kunatokezea jambo lingine kubwa sana. Qusay ibn Kilab, mmoja katika mababu zake Mtume, alioa kutoka kwa hili kabila la Khuzaa waliochukua ghasban utawala wa Makka. Ikawa ana binti aliyemuoa kutoka kwa Sayyidi Khuzaa akiitwa Hulail. Huyu Hulail baada ya kufa, ambaye binti yake alimuozesha Qusay, Qusay ibn Kilab akasimama akasema, mimi ndo ninastahiki kuwa kiongozi, sio tena kabila la Khuzaa. Uongozi wa Makka, siqaya, rifada, hijaba zote zinastahiki kuja mikononi mwangu, kwa sababu mimi mababu zangu ndio waliofanya kazi hii kuanzia awali, which is true, kwa sababu kutoka Jurhum, Nabii Ismail, Jurhum mpaka kuja kunyang'anywa ile na Amr ibn Luhai, ilikuwa kwao wao. Qusay akasema hapa hakuna mtu ana haki zaidi ya kuongoza hapa baada ya kufa Hulail kama si mimi. Wa Khuzaa akasema la, haiwezekani, sisi kuanzia miaka 500 tunaongoza sisi, itakuwaje? Vita vikakaribia kutokea hapa. Wakasema la, tusiuane, twendeni kwa watu wa hikma tuhukumiane. Wakahukumiana kwa bwana mmoja anaitwa Ya'mar ibn Aun. Ya'mur ibn Aun. Wakenda wakamwambia, sisi tuna kesi kubwa sana kuhusu mulkia Makka, nani aongoze baina Khuzaa wa baina Quraish. Ya'mur akamwambia, mimi siwezi kuhukumu kesi hiyo, ila mkishanipa ahadi za kweli kwamba hamtokwenda kinyume na kauli yangu, na atakaye kwenda kinyume adharauliwe, awe hasikiki, asipewe umuhimu wote katika jamii. Mkinipa ahadi hizo nitatoa hukumu. Watu wote wakasikiliza. Atainaka aluhud walmawathiq sanaqbal aya hukmin yasduru mink, sisi tutaipokea. Wakawa ni wenye kusikiliza hukumu. Kaambia Qusay, zungumza. Qusay ibn Kilab, Kilab ndo Hakim, Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, Fihr ndo Quraish mwenyewe. Hao wote babu zake Mtume. Na Qusay alikuwa na watoto wawili, mmoja Abduddar, wengi watoto wake, lakini katika watoto wake mashuhuri Abduddar na Abdul Manaf. Abduddar, Abdul Manaf, au wote wanakuja mpaka utafika Abdul Manaf kamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kamzaa Abdullah, Abdullah kamzaa Muhammad, wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b, mpaka unafika kwa Sayyidina Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akahukumu, akazungumza Qusay kama akasema, Ismailu jaddi wa huwa alladhi bana al-Ka'ba wa Jurhum ajdadi fahum awwalu man sakana hadha al-balad. Ismail ndo babu yangu na yeye ndo mtu wa mwanzo aliojenga al-Kaaba na baba yake Ibrahim, na Jurhum ndo mababu zangu na wao ndo watu wa mwanzo kukaa katika mji huu. Kwa hiyo baada ya wao hakuna mtu katika hawa walikuwa na haki ya kuitunza nyumba hii zaidi yangu mimi. Hawa waliokuwa wamehukumu muda miaka 500 wamevamia bila ridha yetu, wakaua, wakapiga watu vita, ndio wamechukua. Kwa hiyo leo nataka haki yangu. Wale nao wakazungumza, itakuwaje sisi tuko hapa miaka 500 tunaongoza sisi? Sikilizeni, hukumu ikatoka. Yaamur akasema kullu shay, kila kitu kinachohusiana na mji huu, rifada, siqaya, hijaba, yani rifada wa wageni wale wa Mungu, siqaya kuwapa watu maji labda ya Zamzam, hijaba kuingia ndani ya Kaaba na kutoka, zote hizo huduma zinafanywa na sema zitakwenda kwa Qusay ibn Kilab. Kuanzia hapo utawala ukarudi tena kwa Makuraish, kwa Qusay ibn Kilab. Akawa mkarimu, akawa anawapa watu sasa khairati zile, kwa sababu unapokuja kiongozi yoyote mpya na peleleza sana katika siasa, mwanzo mwanzo kiongozi anakuwa mzuri, akishatawazwa tu ile siku ya kwanza kutoa hutuba yake, masajinu siasia, watu wote waliofungwa kule kwa mambo ya siasa, ambia mko free, tokeni, wanatoka. Na baadhi ya mambo mazuri mazuri atayafanya kwa sababu watu wapate kuwa na imani naye. Hakuna mtu anatawazwa leo fulani mtieni ndani, hakuna. Mtu fulani anatolewa, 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 kitu fulani nimekupeni, kitu fulani wewe, mali zilizoibiwa nini rudisheni. Vitu mwanzo mwanzo watu anafanya mambo. Sasa hii ni siasa tokea zamani. Sasa uongozi wa Qusay ibn Hakim, Hakim ndo Kilab, ukafanya mambo mazuri watu kupata kuja. Sasa wengine wao wanafanya ni kawaida yao, lakini wengine ni siasa. Miongoni mwa mambo aliyofanya, alijenga jumba kubwa la mikutano, mihadhara, kila aina ya mambo yanafanyika pale, ndo Daru Qusay ibn Kilab. Hili jumba hili lina historia kubwa. Ukisoma historia utalipata limeitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Walipopigana Badr, mikutano ilitoka hapa. Walipotaka kumuua Mtume Muhammad, mikutano ilitoka hapa. Darun Nadwa hawakati jambo isipokuwa ndani ya jumba hilo, na hawaingii watu wasiokuwa na akili, wanaingia watu waliokuwa wametulia. Hili jumba lilikuwa maarufu sana. Kwa hiyo hiki kisa kinaoana kabisa na mambo yanayotokea huku na mengine huku, kidogo kidogo tunasogea katika zama za kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeshi la Aryat lilisaga saga jeshi la watu wa Yemen la Dhinuwas, likawapiga vita vikubwa. Wao ni walikuwa wafalme wenye nguvu, dola zile nzito nzito kwa vita, waliwapiga mpaka mfalme wao akakimbia, akatoka katika ardhi akaenda zake baharini, wantahara hunak, akajitosa baharini. Angalia, walikuwa hawakubali kudhalilishwa, na ndio tabia walikuwa nahwa zao, bora wa mimi nife kuliko wanikamate hawa, watanidhalilisha. Na wanafanya hivyo watu. Utaona watu wanafanya vitu vya ajabu, mara utasikia wamejiua. Hitler yuko wapi? Alikuwa anasema nitaurudisha huu ulimwengu kwa Mungu, hauna mtu kama alivyouumba. Hitler.
Lakini wakati jeshi lake limekuwa musaitara alaiha, yeye mwenyewe hajaonekana. Wanasema kajipiga risasi, wengine sema kajitia kwenye pipa la kemikali zini akayayuka, whatever the case. Lakini nahwa ile wanasema hawakubali kupatikana tu hivi kukamatwa kamatwa nini, ana hiari apotee kwa njia nyingine. Basi huyu mfalme wa Yemen kaenda kajitosa baharini, kafa huko, hakukamatwa na jeshi la Aryat. Hapa sasa akaongoza mfalme wa Habasha. Ndo kisa cha kusikia mfalme wa Habasha anatajatwaja nini Yemen. Kuna uhusiano gani kati ya Yemen na Habasha? Kuna uhusiano gani? Uhusiano wenyewe ndo huu. Vita imebidi pale sasa wahukumu wao, Aryat akawa kiongozi pale, akahukumu, ikawa sasa Yemen ni tabia, ni dola ambayo iko chini ya Habasha, inaifuata Habasha. Huyu ni mdogo hapa, mfalme wao mkubwa yuko kule Habasha, Najashi. Aryat akawa dhalima na wadhulumu wenzake, anawafanyia mambo ya dhulma. Abraha akakusanya kundi katika watu wa Habeshi wenzake, akasema huyu asitudhalilishe hivi, sisi tulikuja hapa tukapigana vita wote tukawaondoa hawa watu, sasa hivi sisi wenzake anatunyanyasa, tumuuzulu. Wakamuuzulu. Baada ya kumuuzulu hakukubali, na yeye akawa na wenzake, ikawa majeshi mawili ya kutoka Habasha yote ndani ya Yemen yanapigana. Wakati wamesimama wajhan liwajhi, wanataka kuanza vita, Abraha akamuita Aryat, akamwambia kwa nini sisi tunataka kupigana sisi kwa sisi, ndugu, umetoka huko ardhi moja. Akamwambia wewe unataka nini pale? Akamwambia tusipiganishe jeshi lote hilo, tupigane mimi na wewe tu, atakayeshinda yeye ndo ahukumu. Wakakubaliana, tupigane mimi na wewe tu, tuingie kwenye ringi mimi na wewe tupigane. Wakakubaliana, wakapigana. Abraha akapasuliwa uso, na ukisoma historia anaitwa Abraha al-Ashaj, yani Abraha aliyejeruhiwa. Kuanzia hapo akawa anaitwa Abraha al-Ashaj. Kapigwa nini, kapasuka, ile nahwa zake zikampata mpaka akenda akammaliza Aryat. Abraha ndo akawa kiongozi Yemen baada ya kumuua Aryat. Baada ya kuongoza yeye sasa ikabidi anataka kufanya mambo mazuri zaidi. Najashi akakasirika kule, vipi jeshi langu la kiongozi niliyemtawaza Aryat anauawa na Abraha, na vipi Abraha anaua wenzake? Akaapa Najashi kwamba nitafika Yemen, nitakanyaga mchanga wa Yemen, nitamkamata Abraha, nitamnyoa nywele na nitamdhalilisha kwa kitendo alichokifanya. Abraha aliposikia habari akakusanya mchanga wa Yemen akautia kwenye kasha, akanyoa nywele zake akazitia pale, akamtuma mtu azipeleke Habasha. Akamwambia, Sayyidi, ana abduk, mimi mtumwa wako, hadha turabu Yemen, nimesikia unataka kuja kuukanyaga mchanga wa Yemen, mimi nakutumia huko huko huu mchanga ukanyage. Nimesikia unataka kunyoa nywele zangu, nimeshazinyoa nywele na kuletea huko huko, hizi ndio nywele zako, na niamrishe mimi chochote nitafanya. Mimi sikufanya haya ila baada ya huyu bwana kutudhulumu na kutunyanyasa, ili tuondoe dhulma, tumepigana tumemuondoa. Sikufanya kwa sababu ya kitu chochote, yani anaomba msamaha. Akatulia Najashi. Sasa katika kujipendekeza zaidi, Abraha akajenga kanisa kubwa sana liliitwa Kulais, hilo kanisa. Sasa na yeye katika mambo aliyoyafanya akasema, mbona watu wengi wanakwenda Makka, nataka wasiende huko, waje hapa katika ile kanisa iwe ndo hija yao. Arada an yusrifa an-nasa an baiti llahi al-haram, watu wasiende tena huko, waje huko. Sasa kuna watu wanaitwa ahlun nasi, wale watu waliokuwa wajanja wajanja. Waarabu walikuwa wanaiadhimisha sana Al-Kaaba, lakini kulikuwa kuna watu special kazi yao wao kuakhirisha miezi. Unafahamu?
Yani kuna miezi minne mitukufu, Rajab mfungo 4 na mfungo 3 na mfungo 2. Hii miezi mitukufu hakuna ruksa ya kudhulumu. Sasa tunajua makabila mengi yalikuwa yanaishi katika kunyang'anya na kudhulumu, vita. Sasa hii miezi imeharamishwa vita. Sasa miezi mitatu hii watu wanakuwa wanachelewa sana, kwa sababu njaa inawapata, wanataka iondoke haraka haraka wapate kugrab, kuvamia. Sasa ikifika miezi hii, kuna watu special kazi yao kuiakhirisha, kwa sababu wanachelewa. Wanafika sasa, bwana, huu ni mfungo 4, lakini tunauakhirisha mfungo 4, huu sio, huu ni mfungo 5. Ni mfungo 4 lakini wanaupa jina lingine maksudi ili wapate kufanya vitu vyao. Sasa pamoja na ukafiri huo mpaka imetajwa katika Qur'an, innama nasiu ziyadatun fil kufr, hakika kuakhirisha miezi ni nyongeza katika ukafiri. Wenyewe ni makafiri, alafu wanafanya nyongeza nyingine ya ukafiri. Sasa pamoja na ukafiri wao, lakini walikuwa wanaitukuza bado ile Alkaaba. Sasa mmoja katika hao watu wa kuakhirisha akhirisha miezi akasikia kumejengwa kanisa kubwa na lengo watu waachane na mambo ya Alkaaba waende huko. Akasafiri bwana kutoka huko akaja mpaka Yemen, akaliona kanisa dhakhmu nzuri, akaingia ndani usiku, watu wamelala. Akaenda pale mahala ambapo watu wanakaa, sasa kama mfano kuja msikitini kwenye mihrab, akafanya haja zake pale usiku aonekane na mtu. Alafu tena akachukua haja zake zile akazipakaa katika kuta zote za kanisa, yani kwa kulidhalilisha. Mimi nataka kuja kuondoa watu wasije kule kwa nyumba hii, hii nyumba haistahiki. Usiku aonekane na mtu. Alafu tena akachukua haja zake zile akazipakaa katika kuta zote za kanisa, yani kwa kulidhalilisha. Mimi nataka kuja kuondoa watu wasije kule kwa nyumba hii, hii nyumba haistahiki isipokuwa mambo haya. Watu walipopambaukiwa wakiona mambo kama haya, nani amefanya vitu kama hivi? Ikatoka leakage kwamba ni mtu katika ahlun nasi. Ni nani watu wa ahlun nasi? Akatajiwa ni watu ambao wanaitukuza sana Alkaaba. Akasema basi watanitambua na Alkaaba yao, hawajui kama sisi ndo super power. Akaandaa jeshi Abraha kwa ajili ya kwenda kuvunja Alkaaba. Njiani Waarabu walikuwa wanapata habari kuhusu jeshi la Abraha, walikuwa wakiresist, wakifanya mukawama, lakini vijeshi vyao vidogo vidogo vilikuwa vinakamatwa, wanakula wa jeshi la Abraha, na ndani yake kulikuwa na zaidi ya ndovu kadhaa, likiongozwa na jeshi la ndovu mkubwa, jina yake akiitwa Mahmud, na Abraha mwenyewe yumo ndani. Wakawakamata jeshi la kwanza mateka, wakakamata jeshi la pili, wakafika mpaka Taif. Kufika Taif, watu wa Taif hawakupigana, kawambia piteni, ahlan wa sahlan, mnaenda kuvunja Alkaaba, nendeni. Wakasema nataka mmoja wenu atuonyeshe njia, wageni, tupite njia gani tufike Makka? Akajitolea bwana mmoja anaitwa Abu Rughal, akasema nitakuonyesheni mie njia. Abu Rughali akawa anawaonyesha. Njiani hajafika, Abu Rughali akafariki. Watu wakawa ile kaburi yake aliyozikwa Abu Rughal wanaipiga mawe kwa sababu ya khiana aliyoifanya. Vipi wewe utawaonyesha maadui wenye kuivunja nyumba yetu njia? Ikawa kaburi lake ni ramzan lilkhiyana, nembo ya uhaini. Watu wanachukua mawe wanaipiga. Alal aqali Abraha akaijua njia mpaka akafika katika masharifi Makka. Kufika pale wakawa wanawachukua ngamia. Waarabu ni watu wa kukaa katika mifugo na nini, wakachukua ngamia wa watu. Sasa katika watoto wa Kusai wakazaliwa kina Abdul Dar, kina Abdul Manaf, kina Hashim, wakaja mpaka wakazaliwa Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume. Wakati anafika Abraha, Abdul Muttalib huyu ndo alikuwa sayyidu Quraish, bwana wa watu pale Makka, na yeye alikuwa na ngamia wake. Katika ngamia waliotekwa wakachukuliwa chukuliwa na ngamia wake 200 walikuwemo. Kabla ya kuingia kuivunja Alkaaba, Abraha akasikia kuna bwana wa Kikuraishi anataka kumuona.
Abdul Muttalib akamwambia, mwambie aje. Abdul Muttalib akaenda kuonana naye. Anasema alipomuona akashuka kwenye kitanda chake kile, walikuwa anakwenda watu wamebeba kiti chake, akakaa chini, akamuuliza umekuja kufuata nini? Abdul Muttalib akamwambia, nimekuja unirudishie ngamia wangu 200. Abraha akacheka, anasema lamma raaituka hibtuk wa khiftuk, nilipokuona tu mimi nilikuogopa, maanake uso wako tu nilivyouona za huyu sio mtu kawaida, mpaka nimeshuka kwenye kiti changu nimekaa chini, lakini nilipoanza kusikia maneno yako nimekudharau. Ina maana mimi nimekuja kuivunja nyumba yenu mnayoiabudu. Maana wao walikuwa wanaiabudu Al-Kaaba kama watu wengi leo nafikiri tunaabudu Al-Kaaba. Nimekuja kuivunja nyumba yenu mnayoiabudu, wewe unazungumzia kuhusu ngamia? Amemrudishia ni ngamia wake. Abdul Muttalib kabla ya kuondoka akamjibu akamwambia, ana sayyidul ibil, mimi ndio bwana wa hao ngamia, hao ngamia uliowachukua bwana wao mimi. Wa amma hadha albaytu falahu rabbun sayahmi, na hiyo nyumba uliokuja kuivunja ina bwana wake, akipenda ataiacha ivunjwe, akipenda ataihami. Mimi nipe ngamia wangu, mimi ndo bosi wao hao ngamia. Umeona maneno makali hayo? Huyo ndo babu yake Mtume Muhammad. Ana sayyidul ibil wa amma albaytu falahu rabb. Wala usinicheke, mimi nimekuja kutaka mali yangu, hii ni haki yangu. Hiyo nyumba ina mwenyewe hiyo, wala sio yetu sisi. Sisi tunatumikia tu. Lahu rabbun sayahmi. Tena kamwambia ataihami mwenyewe. Akacheka Abraha. Taharaka aljaish, nenda lile dovu kubwa lile ndo limeandaliwa hiyo lige lifunge Alkaaba hiyo, tupa tupa Alkaaba ivunjwe. Alkaaba ni jumba dhakhmu, mita 14 urefu Alkaaba, na yenyewe ni strong kwa sababu Sayyidina Abdullah ibn Zubair, huku ukiona zile kama maanake sehemu ya kufanya ule ukuta wake uwe strong, amejengea huko sehemu zile vyuma ambavyo zinafungiwa ile kiswatul Kaaba iko very strong, tena urefu mashaallah, na si huwezi kuivunja tu hivi hivi. Sasa imeandaliwa dovu maalum hilo kwa ajili ya kuja kuvunja Al-Kaaba. Ikafika katika masharifi Maka, kuna sehemu pale Maka ukienda Mina unapita baina ya kabla hujafika Arafat, kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir. Pale Wadi Muhassir ndipo ngamia ndovu alipoanza kukatalia pale, kapiga magoti. Kila anapoelekezwa upande wa Alkaaba ilipo anapiga magoti, akigeuzwa upande wa kurudi anakwenda mbio, kisha hisi kuna hatari, na wanyama wanadirika hatari. Wanasema siku ya tsunami ile ilipotokezea walitoka ndovu, ng'ombe, wanyama wanakimbia, watu wanajiuliza wanakimbia nini? Baada ya muda wanaona maji yanawachukua, kumbe wale walikuwa wameshaona zamani. Na ndio katika hadithi Bwana Mtume anasema mtu akifa huwa anasikia kiumbe kila kitu isipokuwa mwanadamu. Viumbe wengine wote wanasikia. Yule kiumbe anasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni. Yasma'u hadha kullu makhluq ghaira thaqalain, jini na mtu ndo hatusikii, lakini kuna lugha zinazungumzwa wanyama peke yao wanasikia. Basi ndovu akapiga magoti, kapiga magoti, kapigwa mikwaju, afanywe anavyofanywa, haendi. Mungu kishawasha taa nyekundu kule, hakupitiki. Ghafla wanaona wingu jeusi linakuja kidogo kidogo, wanadhani mvua. Mpaka limefika karibu, wanaona ndege wadogo wadogo vijidogo, ndege asafiri wadogo wadogo. Wale ndege wamebeba katika miguu yao miwili vijiwe viwili, na katika midomo yao kijiwe kimoja. Kijiwe chenyewe ni kidogo tu, kama mfano wa dengu ile hata sasa.
Kidogo tu, sio jiwe pandikizi, hapana, vijidogo tu, na ndege wenyewe wadogo wadogo. Wale ndege walikuwa tayari wameshatumwa ni jeshi la Allah kuja kupambana na jeshi la Abraha. Ikawa wale ndege wanadondosha yale mawe katika mili ya wanajeshi wa Abraha na ndovu wao. Kila anayedondokewa na kijiwe anayayuka kama vile mada ambayo kama lami, anayayuka, mifupa inaachana na nyama, anakufa pale pale. Na wanawaandama wakawa wanakimbizana huku na kule, wanawaandama ukidondoshewa tu kijiwe kimoja wanamalizika. Na sura hii Mwenyezi Mungu ameileta katika Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wakamalizwa wote, hakukubaki hata mmoja, mpaka Abraha kiongozi amemwacha mwanawe kule Yemen, anaitwa Yaksum, yeye ndo kiongozi, amemwacha kule mwenyewe, amekuja kufanya operation ya kuivunja Al-Kaaba. Mungu akawatosha, akawamaliza wote, Al-Kaaba ikasalimika. Na hizi zilikuwa siku 50 kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kaitwa mwaka huu Am al-Fil. Ilikuwa ni mwaka 570, leo ni mwaka 2012. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.